Wacha we. Mambo ya kutikuti otae. Eh? Yaani kama Kajoli na Sharukani hivi.
Baba bana, hebu mwache huko.
Ah, kweli. Mnajua mnaendana sana.
Ila baba, amenipiga huo mkwara.
Mkwara gani tena huu?
Ameniambia oh, sijui mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote, wewe ndio sababu ya mimi na Nora kuachana, kwa nenda kwa Nora kaniombee msamaha, sijui nini nini, mambo kibao.
Ah, kudadade. Yaani sisi tuhangaike kipindi chote hicho akiwa chizi, alafu ajipate Nora atamchukue kirahisi rahisi. Hilo haliwezekani kwa kweli.
Sasa mimi nitafanyaje baba?
Sio kwamba utafanyaje. Ah, yule kijana unajua inaonekana kwa kuna hela. Kwa hiyo Nora akikutafuta tu, we mwambie kwamba nipo kwenye mahusiano naye.
Baba, lakini KP yuko serious.
Na wewe kuwa serious hivyo hivyo. Kwani nao hutaki kwenda kuishi kwenye ule mgorofa? We mng'ang'anie tu huyo KP na huyo Nora aenda akaolewe na huyo Kisai.
Baba.
Eh.
Kwa hiyo ndo hivyo mama, na kuhusiana kwa kuwekewa sumu baba na kupotea kwake, narudia tena, mimi sihusiki na chochote mama.
Ah, Nora, nahitaji tuzungumze kidogo.
Nimekuja.
Nora, ulikwenda wapi?
Nilikwenda kwa rafiki yangu.
Muongo. Hukwenda kwa rafiki yako. Ulikwenda hospitali kuonana na KP.
Sikwenda kwa KP, alafu hata kama ningekwenda kuonana na huyo KP, kwa nini unifuatilie? Kumbuka tulichokubaliana.
Okay.
Umefikaje humu?
Kwani humu si nyumbani kwetu? Najua namna ya kuingia humu ndani. Najua njia zote za kupita ambazo hakuna mtu yoyote ambaye atanishtukia.
Okay, unataka nini?
Nora, mi bado nimekuja kuelezea kwamba sina mahusiano yoyote na yule binti.
Mimi siwezi kukuelewa. Labda kama umekuja kwa mengine, nenda kamsalimie mama yako, nenda kamsalimie kaka yako. Mimi niache.
No, hapana Nora wangu. Wala sijaja hapa kwa ajili ya hao, na wala sihitaji wajue kama niko hapa. Just nimekuja hapa kwa ajili yako tu.
Okay, nakusikiliza.
Nakuomba Noranga, hatima yangu ipo mikononi mwako. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kufanya mimi nikarudi hapa nyumbani na kuishi kwa amani kabisa. Na pia wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kunisababisha mimi nikarudi kazini kwenye kiti changu ambacho kimeporwa na kaka yangu Kisai. Mimi na Wewe tukielewana na tukipanga mipango yetu sawa sawa, basi kila kitu kitakuwa vizuri. Tafadhali nakuomba sana.
KP, unajua unaniweka katika wakati mgumu sana.
Hapana Nora, aliyekupa wakati mgumu sio mimi.
Ni nani? Kama sio wewe kunikimbia na kwenda kwa huyo mwanamke wako mwingine, haya yote yasingetokea KP.
Halo Cobra.
Naam kiongozi.
Nisikilize kwa umakini. Kaa hapo nje getini. Hakikisha KP haingii humu ndani, na kama akija basi inatakiwa umshughulikie kisawasawa kabla hajaingia ndani.
Usijali bosi, imeisha hiyo.
Jambo lingine, ninahitaji uwe makini sana, kwa sababu huyu KP ni mjanja mjanja sana. Kwa hiyo ukiwa hapo nje, hakikisha macho yako muda mwingi yanakuwa yanatizama pande zote za fensi, kwa sababu anaweza akaingia kwa kupitia njia za panya.
Usijali bosi, ana uwezo huo.
Okay, sawa Cobra, nakuaminia.
Okay.
We bwana, nebu acha ubwege basi. Yaani kipindi anatuigizia uchizi hapa, ule naye shida. Alafu kwenye la akale na Nora. Hicho kitu hakiwezekani kwa kweli.
Lakini baba, mimi nilimsaidia KP kama binadamu mwenzangu.
Hakunaka msaada wa bure. Umsaidie, kwani umekuwa kanisa au msikiti? Maana kama ni kanisa lenyewe haliwezi kukusaidia bure, lazima utoe sadaka. Hapa duniani cha bure ni salamu tu.
Na, lakini mimi namuonea huruma Nora.
Yaani wewe unaonea huruma wengine, lakini wewe haujihurumii. Unamhurumia mtu ambaye anagombaniwa na vitoto vya kishua. Umelogwa ni?
Da.
Da mpaka molo. We changamka. Wewe si uliachana na kile kiboyfriend chako kile cheupe cheupe?
Ndio.
Na mliachanaga kisa nini?
Kwa sababu ya huyo KP alihisi kuwa ni mwanaume wangu.
Yaani muda wote ulikuwa nao unamkea mpaka ukaachana na boyfriend wako. Alafu leo huyu amepona nataka kuacha aende kwa mwingine. Hicho kitu haiwezekani kwa kweli. Hatuwezi tukaacha basi fuko la hela kama lile. Unajua baba yao yule ana kampuni kubwa sana, na mimi nikiwa mkwe wa kwenye ile familia nitalinga sana kwenye kilabu cha pombe, pata nikoma.
Naomba unielewe Nora wangu. Mimi hapa sina mahusiano ya aina yoyote yale na yule binti, na naweza nikampigia simu hata sasa hivi hapa nithibitishe mbele yako.
Una uhakika?
100%.
Okay, mpigie. Endapo kama ikataa kuwa mna mahusiano ya kimapenzi, basi mimi nitakuwa tayari kusikiliza kwa chochote kile, na nitakuwa tayari kugairisha mpango wangu kuolewa na Kisai, na nitakuwa tayari kuolewa na wewe.
Sawa, nampigia sasa hivi.
Subiri kwanza, sijamaliza. Okay, na nikimuuliza alafu akubali kuwa mna mahusiano ya kimapenzi, basi naomba kuanzia leo ufute jina langu kwenye kumbukumbu zako na usahau kila kitu kuhusiana na mimi. Umenielewa?
Okay, mimi niko tayari.
Sawa. Acha nimpigie mimi.
Sawa.
Naye hatajwi. Si ni Nora anapiga.
Hebu msikilize.
Nora kipenzi, mambo?
Poa Keta, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Samahani Keta, kuna jambo naomba nikuulize.
Jambo gani?
Wewe na KP mna mahusiano ya kimapenzi ama hamna kabisa mahusiano ya kimapenzi?
Eh?
Wewe na KP mna mahusiano ya kimapenzi ama hamna mahusiano ya kimapenzi?
Mwambie tunayo.
Wewe na KP wapenzi si wapenzi?
Ni wapenzi.
Kwa hiyo mna mahusiano ya kimapenzi?
Mwambie ndio. Mwambie ndio.
Ndiyo, tuna mahusiano ya kimapenzi.
Okay.
Safi. Yaani ungekuwa shuleni ungesema kwa Kiingereza ni good better best.
Baba, lakini kwa nini tumefanya hivi?
Hapa hakuna cha lakini hapa. Huyo KP mwisho wa siku atakuja kwako.
Da, Mungu wangu.
Ah.
Nora.
Nyamaza na uondoke.
Nora, tafadhali naomba unisikilize.
Nimesema sitaki.
Nora, please.
Sitaki!
No, Nora. Usiongee kwa nguvu sawa. Kumbuka nimekwambia nimekuja hapa kwa ajili yako, hivyo sitaki mtu aina yoyote humu ndani ajue kwamba niko hapa.
Kama ni hivyo basi, ondoka na sihitaji mazungumzo.
Ah, come on. Nora. Ah.
Ah, madam, wacha mimi niwahi nyumbani, maana nikikaa hapa muda mrefu atanishtukia kwa sababu niliaga naenda sokoni.
Sawa Mule, ila jitahidi uwe makini sana.
Nipo makini mno madam, nawe pia kuwa makini.
Usijali, niko makini pia Mule.
Aya, sawa, kwa heri.
Kwa hiyo we manzi ndio hutaki kunipikia, si ndio?
Mi sio mkeo.
Baridi haina noma.
Unafikiri mimi sijui kupika?
Hi? Mm.
Na hisi hujasikiaga kauli kwamba wanaume tunajua kupika kuliko wanawake. Ngoja nikuoneshe.
Mm. Mm-mm. Eh.
Lakini baba, huoni kama nitakuwa nimemvurugia Nola na KP?
Hilo halina shida, hata kama ukiwapatanisha, lakini utakuwa umeshamvurugia Kisai. Vurugu haziepukiki, ni mwendo wa vurugu vurugu.
Ah, Mungu wangu.
We vipi?
Hakuna kitu.
Una uhakika?
Yeah.
Mbona nilikusikia ukiwa unazungumza? Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na simu.
Ulikuwa unagombana na nani kwenye simu?
Ni rafiki yangu, alikuwa ananishawishi eti nisiolewe na wewe.
Mpuuzi sana huyo rafiki yako. Na kama akikupigia simu tena na kukushawishi usiolewe, basi mhakikishie kuwa ni lazima utaolewa. Na sio kuolewa tu, mwambie kuwa utaolewa na Don Kisai. Umenielewa?
Sawa. Fanya uondoke, sitaki matatizo mimi. Ukijaribu kupiga hatua moja napiga kelele.
He. Mhm. Eh. Mhm. Eti 45. 45 gani anaipwaga mboga na kitambala? Mhm. Eh. 45. Mhm. Aya.
Hivyo kwenye kichwa chako kuna akili kweli wewe?
Sijui kwa sababu sijajipima, ila nimeambiwa kwamba akili zangu hazina utumbo.
Aya, umenifanyia nini pale?
Kwani nakula mimi au nakula wewe?
Hata kama huwezi kunifanyia hivi nyumbani kwangu.
Ha, yani bado unaendelea kusifu hichi kibanda chako eti nyumbani kwangu. Hii nyumba.
Hivi unajielewa kweli wewe?
Unajua mimi sipigagi watoto wa kike. Alafu kwa mtu ambaye kidogo umenipa punje msaada. Kitherusi.
Yaani unanikela. Yaani bora mwenzako tu aje muondoke.
Mi bado nipo sana yani.
Endelea kukaa kikulanda. Kaa hapo hapo, subiri mwenye nyumba aje.
Bado eti mwenye nyumba. Mwenye nyumba au mwenye kibanda?
Sawa.
Okay. Dolet Kelly.
Nora, nielewe. Walai mimi sina mahusiano na Keta. Na sijui ni kwa nini yule binti ameamua kufanya hiki alichokifanya.
Nimesema ondoka.
Nora, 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 Nora. Damn. Ah! Damn it! We vipi?
Panya.
Ah!
We Kisai, vipi? Nini kinaendelea?
Hamna shida mama, ni mambo ya kawaida tu.
Eti Muli, kuna nini kwani?
Ah, hamna chochote mama, ni mambo ya kawaida tu.
Okay, Kisai, niitie mwenzio na mazungumzo naye.
Sawa mama.
Nora,
Abe,
what happened?
hakuna shida.
KP alikuwa humu ndani? Una uhakika?
Ndiyo.
Okay, mama anakuita.
Sawa.
Wewe mwiko haushikwi hivyo.
Kwani wewe nakuhusu nini?
Eh. Aya, utajua mwenyewe.
Wewe acha shobo hapo, tia tandole yani.
Hii. Alokuambia mimi nataka kula chakula chako nani?
Wewe sikilizia midundo yenye maspika.
Na ukimaliza hapo vyombo vyangu unioshee.
Acha kunimbia taarabu wewe. Toshaje vyombo mimi maisha ya kweli wewe? 45 toshi vyombo. Tukimaliza kupika tunakula tunatupa tu. Alafu tunatafuta vingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Hivyo una akili kweli?
Oya, mimi niko kamiligado. Yaani umsosi unaitwa expense. Yaani mwendo kasi. Sawa? Yaani hapa hakuna kulemba. Ugali umo umo, mboga umo umo. Fresh tu tunaishi kisela. Chap kwa haraka yani.
Nipo nyumbani. Sawa baby. Oya wewe. Fanya uondoke. Bebi wangu anakuja, maana akikukuta hapa ni matatizo.
Kwani mimi na wewe tuna mahusiano mpaka ni mind?
Hata kama hatuna mahusiano, ila akikukuta humu hatatuelewa.
Ah, asiponielewa si basi.
Hivyo kaka upoje?
Nora, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Nakusikiliza mama.
Kutokana na mamlaka ya kimikataba yaliyowekwa kati ya familia ya kwenu na familia ya mzee Aquino, mimi sina mamlaka kuzuia hiyo ndoa. Hivyo nimekubali uolewe na mwanangu Kisai ili kulipa deni la marehemu baba yako kama ilivyo makubaliano.
Mimi sina shida. Pia niko tayari kuolewa na mtoto wako. Niko tayari kumlipia babangu deni lake, na pia niko tayari kuikabidhi kampuni ya babangu chini yenu.
Sawa.
Basi sawa, nyie pangeni taratibu zenu za harusi, mimi niko tayari kwa kila kitu.
Sisi tutafuatilia taratibu zote na kila kitu kitakwenda sawa kama inavyotakiwa.
Sawa.
Unaweza kwenda. Nora, nitie Kisai.
Sawa.
Aya, umeshakula, umeshiba, aya fanya uondoke.
Nisikilize wewe. Usininyanyase kisa kibanda chako hichi cha bei rahisi. Sawa. Ngoja kwanza nipumzike, chakula kishuke, nimeze dawa nitulie, alafu nafutika. Mimi sipendi tantalina nyingi.
Ah! Yaani najuta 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 kukusaidia.
Usifikirie mimi sina pa kuishi. Oya, mimi naishi sehemu pazuri yani afu ile kishefa tu. Usinyanyase na kibanda chako hicho. Mtu nyewe onda kitanda una godoro tu.
Naam mama.
Nimezungumza na Nora sasa hivi. Nimekubali mfunge ndoa.
Ah, mama, yani sijui hata nikushukuru vipi. Asante sana mamangu, asante sana.
Lakini kukubali kwangu sio kama nimempenda yule binti, bali nimekubali kwa sababu ya ile mikataba aliyoingia baba yako pamoja na baba huyu binti.
Ah, vyovyote vile mama, jambo la muhimu ni kwamba kampuni yao itakuwa chini yetu Na sisi ndo tutakuwa tunaongoza na kuratibu kila kitu.
Basi sawa, mfanye taratibu za hizo ndoa, mimi nimepitisha.
Asante sana mama, yaani asante sana, yaani nashindwa hata nikushukuru vipi mama yangu, yaani sijui hata nikushukuru vipi. Asante sana mama yangu.
Aya, mimi niko ndani.
Aya mama. I love you mami. Yani yes.
Sikia, wewe fanya uondoke. Boyfriend wangu akikukuta hapa anaweza akakupiga hadi akuue.
Nani anipige? Hivi unanijua mimi vizuri wewe? I go by his name Pablo, 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Huyo bwana wako akijichanganya tu na mchakaza.
Mungu wangu, nakuonea huruma wewe.
Yaani unyonee huruma mimi au muonee huruma huyo bwana wako?
Sawa. Sawa, endelea kukaa.
Oya, mimi sitaki masiala kabisa yani. Na ikiwezekana yani zaidi yani, ukileta kompeni wewe, akileta kompeni bwana wako, wote na wachanganya yani kwa wakati huu. Yeah. Yaani mkizingua tu magumi, mashuti, makofi wote wawili yani. Alafu fresh natamba nao yani.
Babe, karibu.
Naendelea vizuri tu, ila naomba tu nikufahamu wewe ni nani, maana nina uhakika wewe sio mtu mbaya, na ndio maana umenisaidia hadi sasa. Ndio, nataka nikujue na nataka unisaidie kutoka hapa nikaungane na familia yangu, na kuahidi nitakupatia chochote kile utakachokitaka. Ndio, hiyo ni ahadi yangu kwako.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. KP, il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont accourées. Pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolela, on dit Mikolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire